Da, yaani naona kabisa maisha ni magumu kwa upande wangu. Marahaba mambo. Sasa kama hivi mtoto anakusalimia unampa hata 500 akanywa hata juisi.
Aha, nakwaje mwanangu?
Oi, kama kawa
Kama kaa.
gudi guda.
Ah, ni good. Vipi wewe?
Da, mi fresh mwanangu, nipo hapa kwanza kidogo naangalia mbingu.
Eh.
Naangalia mbingu hivi nikirudi kidogo.
Uko sawa lakini?
Mi niko sawa mwanangu.
Kabisa.
Vipi unaingia juu wapi kwa harakati zako?
Ah, yeye hapa inabidi niingie kwenye mitembezi midogo midogo, si unajua yani kuna muda inabidi niende nikatulie sehemu yenye ufukwe hivi, niangalie maji, kijua fulani hivi.
Ah, ufukwe. Sasa ufukwe samaki useme ukae uangalie maji.
Fukwe inajaa samaki, pia inajaa watu fulani wenye kuthink, unaelewa? Sasa hii hatari ujue. Kukaa sehemu kama hii ni hatari. Umeona nyumba hii haijaisha ina kukaa kwenye majani nini. Vipi? Kila kitu kipo sawa?
Hamna. Mi niko sawa mwanangu, sema ninapunga upepo tu, nimetulia hapa, kuna mafeeling nayawaza nini, si unajua mwanangu.
Eh,
Harakati, mtoto wa kiume lazima ukae chini ufikirie nini cha kufanya mbele yako. Umeona bwana, yani kuna mambo mengi ya kuyafanya mbele yako, lazima uyafikirie kama mtoto wa kiume.
eh, eh,
Kwa hiyo kuna sometime inabidi ukakae sehemu mbaya mbaya, yani sehemu kama hizi ambazo dangerous zinaweza kukuua muda wote, ndio ukae hapo chini ufikirie.
eh, eh. Ah, yani wewe kiufupi unataka kujiua.
Yaani mi sitaki kujiua, yaani hujanielewa. Hebu ungekaa kwanza nikuelekeze nani misho.
Ah, sehemu kama hizi sijazoea mwanangu, yaani naona kama mambo yatakuwa mengi hapa.
Wapi? Wewe kukaa hapa hujazoea mzee?
Ah, sijazoea. Ah, sehemu hatarishi sana.
Siri tofali.
Ah, sehemu hatarishi sana hizo Kevi. Believe me. Sehemu hatarishi sana.
Kweli kweli ndugu yangu umebadilika eh.
Sasa kuna muda nakuonea huruma sana, nitafanyaje? Ni kijana wa mtaani. Unajua mimi nikuja kumcheki bi mkubwa hapa, si unajua?
Abi mkubwa eh.
Cheki bi mkubwa hapa yenyewe natoka hivi.
Eh.
Ya, naingia ushuani hivi. Ndio kama ninavyokuambia inabidi nikatulie sehemu yenye fukwe hivi nitulie, yani nipate kuwaza nini.
Ah, ulikuja kumwona Mama Jose oh.
Kuja kumuona tu kidogo bi mkubwa.
Sema kitambo mwanangu sijakuona.
Ah, si unajua tena unyamwezi ni mwingi. Afu wewe si mngoni wewe.
Mi mngoni.
Basi inabidi wangoni wengi nyie mnakuwaga
Wafupi au nalakwaje?
ah, achana na ufupi, mna sifa yenu nyingine ile, unaelewa eh.
Ipi ipi ipi?
Sasa
Sifa ipi? Ipi?
Ah, sasa mpaka niongee kwa nguvu kila mtu asikie. Kevi. Eh?
Haya.
Ah, na kushangaa wewe upo nyuma nyuma ndugu yangu.
We tutukane tu angoni.
Yaani ukiwa kama kijana especially mwenye nguvu hapo, mimi siwezi kukaa mwanangu, naweza nikawashwa.
Sasa ungekaa hapa sasa.
Sawa, mimi hapa ni
Sasa uwashwe, mimi mbona siwashwi hapa nimetulia.
wewe, si umezoea? Yaani mimi nipo na wewe hapa kwa muda mfupi. Yaani nataka
Ah, poa basi nielekeze kama kijana mwenzangu ehe.
nikwambie kitu kimoja.
Ujue kwanza mimi hapa hujanielewa.
Eh.
Mimi muona hapa nilipokaa mwanangu.
Eh.
Mimi hapa nafikiria nitafute mishe gani ya kufanya. Kwa sababu gani ujue?
Eh.
Da mwanangu yani niko nondo vibaya mno, yani mwanangu niko vyuma vibaya. Yani nikikwambia hapa mfukoni sina hata shilingi 100. Yani ule mwanzo wa hela ule shilingi 5, shilingi 10, shilingi 50, nini shilingi 20, shilingi 50. Sina mfukoni mwanangu. Yaani hapa niko mimi na hizi nguo tu. Ndio maana nakwambiaje vitu kama hivi ukitaka kupata feeling za kujenga maisha, kuwa tajiri, nenda sehemu mbaya mbaya kama za kujiua jiua. Unapata feeling nzuri.
Ah, sio kweli, sio kweli.
Da mwanangu mimi hapa natafuta mishe.
Na kitu nilichotaka kukuambia mimi ni kuhusu mishe. Sawa, kuhusu mishe.
Nitafutie mishe mwanangu mjini huko. Town.
Mishe zipo.
Zipo eh?
Swala tu la wewe kusema unajitoa kimasomaso au vipi bwana?
Ah, mimi nitakushukuru mwanangu.
Unakata mshipa wa aibu. Umeona? Wewe hapo ulipo una nguvu zako, alafu kingine mwanangu wewe una muonekano au vipi?
Mimi na nguvu.
Sawa.
Muonekano mimi ninao, nguvu ninayo. Yaani nikisema nabeba gunia nalibeba kweli, na muonekano wa kubeba gunia mimi ninao.
Ehe. Hasa ungekuwa unataka kubeba magunia, wewe ungetaka kubeba magunia ungeenda kuwaza karibu na soko.
Kama sokoni kule fresh mimi nakimbia.
Sababu wewe huwezi ukaniona mimi uanze kuniambia mishe za magunia. Mimi sina mishe za magunia mwanangu. Sawa.
Ah, wewe una mishe zako nyingine.
Mimi nakupanga real life.
Umenielewa? Yeah. Yaani hapo unachotakiwa ni upate mtaji.
Mtaji. Sasa mtaji na upata wapi ndugu yangu? Sina hata shilingi 100 mfukoni.
Mtaji sio mkubwa, yaani unabidi upate mtaji wa nguo.
Yaani nguo.
Yeah.
Si ndio hizi hapa nguo?
Sio hizi. Sasa unavaa matambala unasema nguo bwana na wewe Kevi.
Sasa wewe Jose naye hayo matusi sasa.
Shida ndo hivyo, nonsense kichwani.
Hili tambara hili mwanangu, hili si nguo hii brand hii unaniambiaje tambara?
Sasa katika nguo hizo nazo. Yaani wewe umevaa jezi ya Man U unasema nayo nguo hii. Eh?
Kweli mwanangu umekuwa tozi.
Yaani sometimes shida zinakufuata kutokana na appearance uliokuwa nayo.
Haya, nipe mchongo.
We hii jezi uliovaa hii yenyewe ina shida, kuanzia jezi hadi timu yake.
Baridi basi. Usiniseme sana. Sawa basi, usiniseme sana. Nipe mchongo.
Au ana ushindi wowote hao? Eh?
Nipe mchongo, nipe mchongo mwanangu, mimi nifanye mchongo.
Fikiria vitu, fikiria. Tafuta kodi. Mtaji wa kwanza kodi.
Kodi. Kwa hapo nitafute nguo kwanza.
Umekuelewa? Hii mtaji wa kwanza nguo.
Hiyo kazi ya ofisi hiyo, kama suti nini nini nitafute.
Nisikilize, nguo.
Haya. Nguo.
Afu nguo zenyewe lazima za kudrip.
Za kudrip yani.
Umeona Mnyamwezi?
Sasa mwanangu kweli nichukue drip hospitali rafiki yangu?
Ah, wewe niangalie kwanza Mnyamwezi.
Drip si hospitali hizo, si drip za hospitali hizo.
Niangalie Mnyamwezi. Nipo simple.
Hapo uko simple. Sema umewaka mwanangu.
Sawa. Hii inaitwa dripping. Achana na drip ya hospitali.
Dripping. Dripping, dripping.
Hii inaitwa dripping kwa sisi Wanyamwezi wazungu.
Umewaka mwanangu. Unajua tofauti na kipindi kile upo huku unakimbia kimbia makamasi unapiga Nike. Tofauti na umenenepa kweli mwanangu, mweupe.
Ah!
Jose, umenenepa mwanangu.
Kwa hapa hamna nyoka hapa.
Hamna nyoka bwana, kwani mambo upo Amazon hapa babu? Mimi bwana nimekaa hapa muda mrefu.
Ah, kaa kidogo naona kama miguu inawasha. Sasa basi ukishapata nguo zenyewe kali, hakikisha unapata pamba kali za kudrip.
Za kudrip, drip.
Unapata dripping pale mwanangu, unaingia pale zako kwa Kasembo.
Dripping.
Kuna mchizi mmoja anaitwa Kasembo, akai mbali, unaenda una shave kidogo, sijui unaelewa.
Kasembo. Ana shave.
Unakula kokoto, yaani unaweka sura safi, unakula kokoto.
Sasa mwanangu mimi sasa kokoto inakuwa kwenye nyumba ndo kama hivi. Mimi kokoto nikiweka kichwani mimi nitatembea na akili nitakuwa nazo, si nitaganda mwanangu.
Kokoto black, yani shida yako upo nyuma black, unapiga kokoto.
Kokoto black. Yaani ananyoa afu ananipiga kokoto.
Kokoto, unakula kokoto, mandevu yako hayo unaweka vizuri.
Na
Baada ya hapo unatoka pale unaingia zako public,
Public
kiwanja, sijui umenielewa.
kiwanja. Yaani viwanja vipo vingi huko, ina maana vya kulima tu, si ndio?
Achana viwanja vya kulima, unaingia kama klabu, unaingia bar, unaingia beach.
Vina majani. Klabu, bar. Nani klabu, bar, beach.
Yaani hizo sehemu tatu unachagua mwenyewe za kwenda.
Ndio hapo nikishapiga kokoto nimedrip beach club.
Ukishaingia pale unaenda una point, unatulia hivi Mnyamwezi, sijui umenielewa.
Na point kinyamwezi.
Cha tatu inabidi usiwe na aibu, sijui umenielewa.
Yaani hapo cha tatu nisiwe na aibu, na maana kila mmoja ni muangalie.
Usiwe na aibu, unamwangalia mtu unampiga balbu, unamtolea fulu. Especially so unaangalia wanawake, na wanawake wenyewe sio watoto wadogo wadogo, unaangalia ile
Yaani mimi mijimama
mijimama, sijui unaelewa, mishangazi.
Sasa mimi mwanangu niache kuangalia watoto wadogo nipende niangalie mijimama ya nini?
Sasa mtoto ana hela gani? Hem, nisikilize wewe, unaniona mimi hapa nilipo, mimi nina mshangazi mwanangu, unanilea safi, yani mimi nakula hela nini na drip nini, kila kitu anagharamikia yeye.
Yaani wewe unalelewa.
Wewe ukitaka mimi nakupeleka kule viwanja nini, tunatulia, una point jimama lako, au yule pale atakuwa na marafiki zake.
Jose umesikia mwanangu? Mimi shughuli hizo sizitaki mwanangu. Hivi mimi nimemwacha mama nyumbani bado nikatafute wa mama ba. Hivi wewe mimi nitakuwa na akili?
Sisi wenye hela hao ndo anakuwa anakutunza.
Wenye hela kitu gani bwana? Mimi nataka kazi bwana, nifanye kazi kama mtoto wa kiume. Mimi nataka kulelewa babu. Lelewa wewe bwana.
Sasa yeye sio kazi hivi, unajua kumbeba mama wewe, nguvu unazozitumia
Mimi sifanyi hiyo kazi mwanangu. Mimi sitaki kubeba wamama. Wamama mimi nawapeleka wapi?
msingi kiuno Kevi.
Msingi kiuno nitavunjika bwana, sio kwa wamama bwana. Wewe kama kwa wewe hapo umedrip kwa ajili ya mama, wewe unalelewa.
Ah, of course mwanangu, mi kazi yangu moja tu, si unajua.
Dunia imeisha.
Sikia
Ndio maana unakaa mjini umelegea, kukaa hapa uwezi.
wewe, ukitaka chukua namba yangu, mimi nakuconnect.
Achukue nani namba yako babu? Mimi sitoki na wamama. Mimi sitoki na wamama mwanangu. Kama kuna kazi yoyote nitafutie kazi nifanye, ila sio kutoka na wamama.
Mimi nitoke na mama niende naye wapi? Eti mama ananigia mimi hela ni huo umesikia, sio kufa umaskini huo ubwege Jose, angalia kwanza hata muondoko wako wenyewe umebadilika.
Wewe utakufa maskini. Poa mwana.
Mshamba matako, mimi nani anapenda mama? Mshamba nini?